Usisahau kusubscribe.
Kuna habari njema kwa ajili yenu nimewaletea leo kwa wale ambao mnasumbuliwa na magonjwa mbalimbali sugu kama vidonda vya tumbo, upungufu wa nguvu za kiume, kisukari, presha kupanda na kushuka, matatizo ya moyo kupanuka na magonjwa mengine mengi. Basi suluhisho kamili ni Dr. Nasoro, mtaalamu wa tiba asili, anapatikana jijini Dar es Salaam Santiago pale, ila anatuma dawa popote pale duniani. Anatakiwa kupigiwa simu muda huu kwa namba 0717 749 113 ili uweze kupata tiba ya kile ambacho kinakusumbua. Tunasapotiana wale ambao tunasapotiana, lakini kubwa zaidi ni kwamba Dr. Nasoro pia ni pro team Russia, kwa hiyo tuna kila sababu ya kumsapoti kwa viwango vya hali ya juu zaidi.
Usiku wa kuamkia leo tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2026 kule nchini Ukraine kulikuwa hakuna kabisa kitu kinachoitwa usingizi. Jiji la Kiev na maeneo ya pembezoni yametikiswa na milipuko ambayo ni ya kufululiza kuanzia majira ya saa 7 za usiku mpaka majira ya saa 11 za alfajiri. Milio ya mabomu, droni na makombora imesikika na imekuwa ikikata anga kama movie za kivita za kina Arnold Schwarzenegger. Video ambazo zimesambazwa mtandaoni nashindwa kuziposti kutokana na namna ambavyo masharti yamekuwa magumu siku hizi, zinaonesha milipuko mikubwa ya kutisha na huku sehemu nyingine zikisikika zikipasuka mara mbili mbili mfululizo. Hili limezua hisia kuwa huenda baadhi ya maeneo yaliyogongwa yalikuwa na maghala ya silaha, viwanda vya kijeshi au mifumo ya ulinzi wa anga. Hata hivyo, maeneo halisi ambayo yametandikwa bado hayajathibitishwa. Na upande wa Urusi kupitia wizara yao ya ulinzi imesema shambulizi hili lilikuwa ni jibu la mashambulizi ya kigaidi ambayo wanadai yalifanywa na serikali ya Rais Volodymyr Zelensky dhidi ya miundombinu ya kiraia ndani ya Urusi na hususan kwenye lile eneo la Crimea. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba Warusi walitumia makombora ya masafa marefu yenye usahihi mkubwa pamoja na droni za kivita kupiga viwanda ambavyo vinatengeneza vifaa vya kijeshi, maghala ya mafuta, miundombinu ya nishati ndani na nje ya Kiev pamoja na viwanja vya ndege vya kijeshi kwenye maeneo mbalimbali ya pale Ukraine. Lakini upande wa Ukraine nao umeibuka fasta ukasema maeneo mengi yaliyoharibiwa ni ya kiraia, sio ya kijeshi kama ambavyo imedaiwa na Moscow. Viongozi wa Kiev wanasema majengo kadhaa yameharibika ikiwemo jengo la makazi ambalo sehemu yake imeporomoka, na kwa mujibu wa utawala wa kijeshi wa Kiev, watu wasiopungua 9 wamefariki huku makumi ya wengine wakijeruhiwa. Cha kushtua zaidi ni kwamba taarifa za maeneo yaliyolengwa ni ngumu kuthibitisha. Serikali ya Ukraine imeweka masharti makali kuhusu kusambaza picha au taarifa za sehemu ambazo zimeshambuliwa, hasa kama ni maeneo ya kijeshi. Ifahamike, Urusi ilishawahi kutoa onyo kuwa itaendelea kupiga maeneo ya kijeshi ya Ukraine kidogo kidogo, lakini bila kuchoka, kama kisasi cha mashambulizi ambayo wanayaita ni mashambulizi ya kigaidi dhidi ya raia wa Urusi. Kwa mujibu wa mkuu wa majeshi wa Urusi Bwana Valery Gerasimov, anadai operation za hivi karibuni zimepunguza uwezo wa Ukraine kutengeneza silaha za masafa marefu. Lakini pia Warusi wanasema mwishoni mwa wiki walifanikiwa kuzuia shambulizi kubwa kutoka Ukraine ambapo walidungua zaidi ya ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine 500 na nyingi zikiwa ni zile za kujitoa muhanga pamoja na makombora mengine ya masafa marefu, na madai haya bado yalikuwa hayajathibitishwa na serikali ya Ukraine. Na kama hii haitoshi, Moscow inasema shambulizi hili la Ukraine lilikuwa ni mbinu ya kupoteza attention baada ya kupoteza mji wa Konstantinovka, ngome muhimu ambayo ilikuwa kaskazini magharibi mwa Donbas. Urusi walitangaza Ijumaa kwamba wamefanikiwa kuuteka mji huo baada ya wiki kadhaa za mapigano makali. Rais Putin ameuita mji huo ni ufunguo wa kuikomboa sasa Donetsk yote. Putin ameongeza onyo zito kwa Kiev pamoja na washirika wake wa magharibi akisema kama mashambulizi wanayoyaita ya kigaidi yataendelea, basi jeshi la Urusi litazidi kusukuma mbele mstari wa vita kwenye maeneo ya Sumy, Kharkov pamoja na Dnipropetrovsk ili kuunda kile wanachokiita ukanda wa usalama Kwa ajili ya kulinda mipaka yao na raia wa Urusi. Mpaka sasa yani ripoti kamili ya uharibifu na malengo yaliyopigwa bado haijathibitishwa kwa uwazi zaidi, huku pande zote mbili zikiendelea kutoa taarifa ambazo zinahusiana na kile ambacho kimetokea katika eneo hilo. Kwa hiyo Urusi sasa hivi ni kama wanafanya mashambulizi, yani tunaita ni direct attack, tofauti na ambavyo inafanywa na Ukraine mpaka wakasimame sijui wapi ndio washambulie. Sasa hivi Urusi wameamua kushambulia kweli kweli, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Na mtakumbuka serikali ya Urusi ilitangaza kwamba wao walitoa ofa kwa Ukraine kwamba wafikie makubaliano, wasitishe mapigano, vinginevyo Urusi wataanzisha mashambulizi ambayo yatakuwa na madhara makubwa sana kwa taifa la Ukraine. Kabla hawajatandikwa na mashambulizi yaliyofanywa na Urusi, Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky siku ya tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2026 alichapisha bandiko fulani hivi kwenye mitandao yake ya kijamii na akaandika maneno haya yafuatayo: Vitengo vyetu vya usalama tena vimetueleza kwamba Urusi wanajiandaa kufanya mashambulizi makubwa sana, na haya ni maamuzi yanayofanywa na Putin mwenyewe na yanafanywa wakati Marekani ikiwa imetoka kusherekea siku yao ya uhuru, lakini kabla ya kufanyika kwa mkutano wa NATO ambao unatarajiwa kufanyika kule Ankara. Akasema Urusi inataka kuleta majanga makubwa pamoja na kuua watu. Tafadhali mnatakiwa kukaa katika maeneo ambayo mmeambiwa, lakini pia msiache, msipuuze taarifa ambazo zinatolewa, kwa maana taarifa zile za tahadhari. Akasema tunawataka majirani zetu, ndugu zetu na washirika wetu kwamba kuendelea kuchelewa kutupa makombora kama vile hizo Patriot kwa ajili ya ulinzi wa taifa letu, hii ni kuruhusu vifo au kuruhusu kupoteza maisha kwa watu wetu, na itaendelea kumpa Urusi nguvu ya kuendelea kufanya mashambulizi. Dunia inatakiwa ihakikishe kwamba watu wana haki na usawa, lakini wanatakiwa kuhakikisha wanatupa mifumo ya ulinzi wa anga. Na hiki ndicho ambacho tumekuwa tukikiomba muda mrefu zaidi, kwa sababu kitahakikisha tunapata ulinzi wa raia wa Ukraine. Lakini yote ya yote, tunaomba Marekani, tunaomba maamuzi yafanywe na mataifa imara ya Ulaya pamoja na mataifa mengine duniani kote kuhakikisha kwamba wanatusaidia. Tafadhali naombeni sana mtusaidie, kuweni active kwa ajili ya kulinda maisha ya raia wetu. Anasema makombora kama Patriot yanahitajika sana wakati huu, lakini Patriot hizi zitatengeneza umoja katika taifa la Ukraine. Na mshukuru kila mmoja ambaye anaendelea kulisaidia taifa la Ukraine, lakini ushindi kwa raia wa Ukraine au ushindi kwa Ukraine kwa ujumla. Hii ni kauli ambayo imetolewa na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kuhusiana na hicho ambacho kilitarajiwa kufanywa na Urusi, na of course ni kweli kimefanywa na Urusi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.